Praise God. Watazamaji wenzetu, Bwana asifiwe. Karibuni. Tunataka kuanza ibada yetu katika siku ya leo, na hii ni PCEA Gateway Church, Nairobi North Presbytery. Wakati huu nataka kuchukua nafasi hii ya kukaribisha nyinyi nyote popote mulipo. Tunataka kusoma neno ambalo litatuongoza katika ibada ya leo, litokalo katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Nataka kuchukua nafasi hii nikaribishe please team.
Wapi shangwe na vigelegele? Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Baba inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
sema inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
imba inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze na Baba inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
sema inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
oh. Mara nyingi shida zasumbua moyoni, mwanadamu huogopa na kunung'unika. Juu ya nini Mungu wangu umeniacha? Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Sema inua, oh, yeah.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Yesu inua, moyo wangu mbele zako
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Baba inua,
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
yeah.
Ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Baba.
Ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Ĩni ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Ĩni mawĩra-inĩ maitũ nĩ wagĩrĩire, ona mũtũrĩre nĩ wagĩrĩire.
Ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Ĩni ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Baba.
Ndoka gũkwĩra Jesũ ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.
Ĩni Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Ĩni Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire.
Nokĩo kwanĩrĩra
Tuge na mũgambo atĩ nĩwe
Hallelujah, Bwana.
Wewe ni Mungu, nimekujua. Wewe ni Mungu, mweka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Wewe,
Wewe ni Mungu, nimekujua.
wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu, mweka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli, Mungu wa haki.
mweka ahadi, tena tena ni Baba, Mungu, Mungu wa haki. Wewe,
Wewe ni Mungu, nimekujua.
wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu, mweka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli,
mweka ahadi, tena tena ni Baba, Mungu, Mungu wa haki.
Mungu wa haki.
Wewe ni Mungu, nimekujua. Wewe ni Mungu, weka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Wewe,
Wewe ni Mungu, nimekujua.
wewe ni Mungu, wewe,
Wewe ni Mungu, mweka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli,
mweka ahadi, tena tena ni Baba, Mungu, Mungu wa haki.
Mungu wa haki.
Wewe,
Wewe ni Mungu, nimekujua.
wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu, mweka ahadi, tena ni Baba wa yatima, Mungu wa kweli,
mweka ahadi, tena tena ni Baba, Mungu, Mungu wa haki.
Mungu wa haki.
You're worthy, Jesus. There is none like you, Jehovah.
Yes, Lord. Wewe ni Mungu wa kweli.
There is none like you, Jehovah.
Wewe ni Mungu wa mweka ahadi.
Wewe ni Mungu wa haki.
You
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni mweka ahadi Jehova.
Unalisha Mungu wa kweli, hakuna mwingine. Wewe ni Mungu
Ni Mungu uliyekuwepo jana, upo leo na utakuweko hata milele.
Tunanyenyekea
Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuheshimu Mungu wetu.
Pokea sifa na utukufu Jehova.
Your promises are yes and amen, O Lord.
Wewe ni Mungu wa
We exalt you and we magnify you.
Oh,
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda? Sema ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo?
Oh.
Nani kama wewe na kupenda?
Sema ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo?
Oh.
Nani kama wewe na kupenda?
Sema ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo?
Sema nani kama wewe, wewe peke yako Bwana.
Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana? Peke yako.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, sema amina, oh, amina, oh, amina.
Amina milele,
Hey, amina, oh, amina, oh, amina.
amina milele,
Sema amina, oh, amina, oh, amina.
amina milele.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele ya kiti chako cha enzi asubuhi njema, tukikushukuru na tukikurudishia shukrani kwa sababu ya kutuandalia siku njema kama hii. Pokea sifa, pokea utukufu. Wewe wastahili kuabudiwa, hakuna mwingine ila wewe. Twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukitubu dhambi zetu ambazo tumefanya tukijua na tusipojua. Tusamehe, tutakase, ili tunapokuja karibu nawe kawa kukubalika nawe. Wanyenyekea sana mbele ya kiti hicho chako cha enzi. Asubuhi njema tunataka kukushukuru kwa sababu umetuandalia mema, na tunajua ya kwamba kupitia mtumishi wako tutabarikiwa na neno lako. Tunaomba ya kwamba utubariki kama familia, kwa sababu tunajua ya kwamba sisi tunakutumainia wewe, na kama tu vile maandishi yako yanasema ya kwamba wale wanakutumainia ni kama mlima Sayuni, hawatingiziki kamwe. Tunajua ya kwamba ahadi ambazo umetuahidhia, tunajua ya kwamba zote zitatimia kwa kadri na mapenzi yako ya mbinguni, na tunajua ya kwamba tutatukuza jina lako na tunasema ya kwamba unastahili. Kwa hivyo kumbuka wazazi wote pamoja na watoto wao mahala popote ambapo walipo, ukutane na mahitaji yao kadri ya mapenzi yako ya mbinguni. Kumbuka hata kanisa lako takatifu, tunaomba ya kwamba viongozi wote ukawaongoza, ukawapa hekima, ukawaneemisha, ili wanapoongoza Bwana ukawaongoza wewe, nasi sote tukawa kubarikiwa nawe. Tunakumbuka hata nchi yetu Bwana, tunakumbuka rais wetu, makamu wake wa rais, na tunajua ya kwamba nchi hii bila wewe sisi hatuwezi. Twajiachilia mikononi mwako, ututendee makuu na ututendee mema, na jina lako litatukuzwa na litahimidiwa. Tunajua ya kwamba ahadi zako katika familia, katika kanisa na katika nchi zinatimia, kwa sababu ahadi zako ni za milele. Ndizo twagoja siku ya leo na hata siku zinazokuja. Tunaomba haya yote tukiamini ya kwamba umetusikia na utatubariki, na ni katika jina safi na kuu la Yesu Kristo. Amina.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Moffat Kibuchi, nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Tutasoma neno katika kitabu cha Isaia 54, 54 kuanzia 10 mpaka 17. Isaia 54 kuanzia 10 mpaka 17. Na tuendelee. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa. Bwana asema akurehemuye. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka msingi yako kwa yakuti samawi. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. 14. Utathibitika katika haki, utakuwa bali wa kuonewa, kwa maana hautaogopa, na bali na hofu Kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. 16. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye na moto wa makaa, ataondoka na silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. 17, na ndiyo ya kumaliza. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itayotoka kwangu mimi, Bwana asema. Mungu atubariki na neno linaendelea.
Mtazamaji wetu, siku ya leo tunakukaribisha tena katika ibada yetu, na basi wakati huu wa mahubiri nasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, ameniokoa na kunidumisha ndani yake. Tunaendelea kusikiza neno lake kama vile tulianza wiki ya pili ya mwezi huu wa 6, na sasa tuelekea kutamatisha kwa sababu leo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu. Na basi ninapofanya hivyo nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na ninamfurahia hata siku ya leo. Basi na tuombe ili tukalisikize neno. Mtakatifu Mungu mwenye rehema, tuomba ya kwamba ukanena nasi hata kupitia kwa neno lako siku ya leo. Tunapoendelea kukutazamia, tunajua ya kwamba wakuitao Bwana wewe unawasikiza. Kaa nasi na utunenee katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama vile nimesema, tumekuwa tukinena kuhusu ahadi zake Bwana, na maisha yetu kama Wakristo yamewekwa katika msingi wa ahadi. Zile ahadi zinatusaidia kila siku kuongezeka katika imani yetu kwa hali ya kumgoja Bwana na kwa hali ya kujua ya kwamba hatuko peke yetu kwa sababu aliyetuita yuko nasi. Basi zile ahadi zake Mungu zinatusaidia kumsubiri na kumtazamia, na zinatusaidia kujua kwamba ili zile ahadi zikatimia ndani yetu, lazima tuishi na tutembee kadri na mapenzi yake Bwana. Katika somo ambalo tumesomewa, tunaona Mungu akiahidi bado kuhusu mapendo yake ya ajabu. Mstari wa 10 unasema kwamba vilima vinaweza kuondoka, milima inaweza kuondoka na vingine zinaweza kuondolewa, lakini mapendo yangu na mapenzi yangu kwako yatadumu. Mstari wa 10 unasema maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemie. Mapendo ya Mungu ni jambo ambalo linatupatia nguvu katika imani yetu. Na ndiposa mwandishi anasema milima na vilima vyaweza kuondoka, lakini upendo huu Bwana anatuahidi ya kwamba hautaondoka juu yetu, kwa sababu yeye ndiye anayeturehemu. Kiendelea kusoma katika mstari wa 17, unaona vile Bwana anaendelea kutia nguvu ahadi zake. Hata anatuahidi ya kwamba hakuna silaha itakayoinuka kinyume na wewe itakayofanikiwa. Hii ni ahadi ya ajabu, ni ahadi nzuri sana, kwa sababu katika maisha yetu kuna silaha tofauti zinazoinuka kinyume nasi, lakini ahadi ni kwamba hazitafanikiwa. Mtazamaji wangu, pengine kuna silaha zilizoinuliwa kinyume na wewe. Ahadi yake Bwana katika maisha yako ni kwamba hazitafanikiwa. Wewe umelindwa, wewe umefichwa katika Bwana. Na basi katika hizi ahadi Mungu anatusaidia kujua ya kwamba sisi ni wake daima. Ukiangalia katika hili somo tunaona mambo matatu ambayo yanatusaidia kujua ni vema kutazamia ahadi zake Bwana. Jambo la kwanza, ili ahadi za Mungu zikatimia ndani yako, lazima uwe na uhusiano na yeye. A relationship, uhusiano ambao sio wa kutafutilia. Hata katika maisha ya kawaida, watu wanaotuahidi Mambo ambayo tunayatazamia siku baada ya nyingine, sana sana twajipata tukiuliza, aliyeahidi tunajuana namna gani? Kama ni mtu mna uhusiano, unakuta hauna shida kugoja atimize yale aliyoyaahidi. Hata kwake Mungu, ahadi zake ili zikatimia ndani yako, uhusiano wako na yeye ni wa muhimu sana, kwa sababu hizi ahadi zinatimika katika Kristo Yesu. Kama vile Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho wa pili, anawaambia hizi ahadi zinatimika katika Kristo Yesu, naye amen inasemwa na sisi ambao ni wana wake Mungu. Basi mtazamaji, tafuta, palilia uhusiano wako na Mungu ili ukawa ni uhusiano ambao ni wa kudumu. Jambo la pili, ahadi zake Bwana zinatupatia upya katika nguvu zetu za kumgoja. Tunafanyiwa upya nguvu zetu, na tunapofanyiwa upya tunaweza kumgoja Bwana. Imagine kama hakungekuwa na ahadi yoyote, tungekuwa watu ambao wamedhoofika, watu ambao wameishiwa na nguvu, lakini kwa ahadi zake Bwana nguvu zetu zafanyika upya. Pengine siku ya leo wajisikia ni kama kwamba uko karibu kukata tamaa. Ahadi zake Bwana zaleta upya katika nguvu zako za kumgoja. Jitie moyo katika Mungu, shikilia ahadi zake Bwana na nguvu zako zitafanyiwa upya. Jambo la tatu katika hizi ahadi, tunamuona Bwana akinena hata kuhusu watoto wetu. Mstari wa 13, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Jambo kuu la ahadi zake Bwana ni kujua ya kwamba Mungu atatimiza ahadi zake katika maisha yako, vizazi vyako na vizazi vijavyo. Na basi hata kwa watoto wako ahadi za Bwana zafanya kazi. Weka tumaini lako kwake ya kwamba watoto wako watabarikiwa, watoto wako watapata amani hii kuu ambao Bwana ananena kuhusu. Ukijua hivyo mtazamaji wangu, unajua kwamba ahadi za Mungu haziishii hapa penye wewe uko, zitaenda na ziende na zifikie wengi na wengi zaidi. Basi ni vizuri kujua kwamba aliahidi ni mwaminifu na anatimiza na ni mwema na anatutakia mema. Hata ndipo anatuambia kwamba kuna silaha itakayotayarishwa kinyume na wewe itakayofanikiwa, na hata kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa, kwa sababu aliyetuita, aliyetuahidi ni mwaminifu. Basi mpendwa, palilia imani yako katika Bwana ili ahadi zake zikawa kweli ni jambo una uhusiano nao. Na pia ujue ya kwamba kama moyo wako umedhoofika, unasikia ni kama kwamba utakata tamaa, nguvu zako katika ahadi zake Bwana zafanyiwa upya, unaweza kumgoja. Na pia kujua kwamba ni vizazi na vizazi vitakavyopokea ahadi hizi za Bwana. Basi ahadi za Bwana, jambo la mwisho ninapotamatisha, inatusaidia kujua kwamba lazima tuwe wavumilivu, waiting upon God, kuwa na hiyo subira ya kumgoja atimize. Aliyeahidi ni mwaminifu. Kuwa na subira, mgoje Bwana, aliyeahidi ni mwaminifu na anakupenda. Pendwa mtazamaji, tazama Mungu, mtumainie, mgoje kwa sababu ni mwaminifu. Simama katika ahadi zake Bwana, ahadi ambazo hazitingizwi na lolote. Ndiposa anasema milima na vilima vyaweza kuondoka, lakini ahadi yake ya upendo itasimama milele daima. Mungu awe nawe, Mungu atimize ahadi zake kwako, na tuendelee kumgoja kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu na akubariki. Amen. Amen.
Wakati mwingine tunaendelea kumsifu Bwana kwa njia ya matoleo. Ikiwa ungetaka kutoa matoleo yako kwa njia ya paybill, iko kwa screen.
Na tuombee sadaka. Mwenyezi Mungu Baba wetu uliye mbinguni, twaja mbele zako tumejaa furaha na shukrani kwa mambo mengi umetutendea kutokana na wema wako.
Twashukuru Bwana wetu kwa sababu umetupatia kazi za kufanya, umetubariki na mahali tumeajiriwa, umebariki mashamba yetu Bwana, na twaja mbele zako kusema asante kwa baraka zote umetukirimia. Wema wako umetufikia na twasema asanti. Mkononi mwangu nashika matoleo ambayo imetolewa na wana wako, na Baba nataka kuyateganisha kwa kazi njema katika nyumba yako na kuendesha neno lako, tukiomba Baba hata zile zimebaki uzidi kuwaongezea na kuwabariki. Baba, twajikabidhi mkononi mwako tukisema tunapoondoka asubuhi na kurudi jioni, utupatie kitu ya matumizi yetu. Wema wako uende nasi, kazi zetu utubarikie Baba. Hata wale ambao wamepoteza kazi Baba, wewe umwema, uendelee kuwapatia mahitaji yao ya kila siku Baba, na utulinde na janga lolote kutokana na wema wako. Sifa na shukurani sikurudie, kwa sababu tumeomba haya katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Mtazamaji mpendwa, tumefika tamati ya ibada yetu ya siku ya leo, na basi kama vile tumesema, twakutakia baraka zake Mungu hata tunapofika mwisho wa mwezi huu, tunapoanza mwezi mpya wa Julai, mwezi wa 7, tuwe na matumaini na tusimame katika ahadi zake Bwana ambaye anazitimiza. Mungu awe nawe na akubariki hata tunapoomba. Na tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye rehema, twajiweka pako hata wakati huu. Endelea kumwombea mtazamaji wetu, washirika wote wa PCEA Gateway, endelea kuwadumisha na kuwatendea, na katika ahadi zako Bwana ukawakumbuke katika jina la Yesu. Wale ambao wanapitia mambo magumu, twaomba ya kwamba ahadi zako zikaendelea kuwainua. Na hata wakati huu Mfalme mwenye rehema, twaendelea kuomba kwa ajili ya ugonjwa ambao umeingia katika taifa letu, katika dunia yote wa COVID-19, tukijua ya kwamba Bwana unaweza kutuokoa na kutuficha. Zaidi ya yote tuendelea kusema ni asanti kwa sababu umekuwa ni mwaminifu. Basi tunaomba ya kwamba wanaokutazamia Bwana, ahadi zako zikatimia katika maisha yao, na hata wakati huu ukawa Mungu pamoja nao. Sikia maombi yetu na utubariki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtazamaji, na kukabidhi kwake Mungu ambaye anaweza kukudumisha na kukusimamisha imara, na katika ahadi zake akakufanyia nguvu zako upya. Basi amani yake Bwana ipitao fahamu zote za mwanadamu iwahifadhi katika kumjua na kumpenda Mungu pamoja na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Nazo baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi hata mnapogoja ahadi za Bwana zitimie katika maisha yenu. Baraka hizo ziwadumishe katika shughuli zenu za kila siku, sasa na hata milele. Amen. Mungu awe nawe. Asanti. Amen.